Naam, what's up everybody, popote ulipo hapa Tanzania. Majina yangu naitwa Joa Shamba na leo katika Golden Age TV tuko maeneo ya Informatics. Ni kuombe utege sikio lako na utusikilize na kutazama. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Golden Age TV, lakini bila kusahau page yetu ya Instagram kwa jina la Golden Age 2022. Twende pamoja.
Vijana wapaswa kufahamu.
Na mtu wa kwanza kabisa tupo na binti anaitwa Lightness, wanapenda kumuita Tesherz. Huyu atatujuza mambo mbalimbali kuhusiana na mahusiano, na sisi tupo excited na tupo tayari kupata mambo mengi kutoka kwake, na bila shaka na wewe unayetutazama utakuwa unapata vitu vingi all the way from Golden Age TV. Umesema unaitwa Lightness.
Naitwa Lightness.
Nickname ndo umesema
They call me Tesherz.
Tesherz. Kwa nini Tesherz? Ilikuwa kwaje mpaka ukatengeneza jina?
Ah, Tesherz. It's my boyfriend's name, anaitwa Tesha. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kujiita Tesherz.
Tesha. Tesherz. Kwa umemwamini kiasi cha kutengeneza nickname?
Simwamini yeye tu, ila naye ananiamini pia. Kwa hiyo kilichopo katikati yetu ni trust.
Trust.
Yeah. And a strong bond imekuwepo kati yetu.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama mimi kumwamini nimefanya kosa lolote.
Okay. E bana, Tesherz, tangu nimefika hapa maeneo haya ya informatics all the way from the University of Dodoma, nimeambiwa ni expert wa masuala ya mahusiano. So usikae mbali tu, kuna vitu tutavizungumza hapa vitakuwa msaada kwenye couple yako. So sikiliza hapa na vitu vitakuwa vinakujenga zaidi. Tesherz, tupo na tatizo hapa na swali ambalo tungependa tupate explanation kutoka kwako. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na issue ya distance kwamba ni kweli kwamba distance ni njia ambayo inaweza ikapunguza upendo kwenye mahusiano,
Distance inaweza ikawa ni njia ya kuongeza mahusiano au inaweza ikawa pia ni njia ya kupunguza mahusiano.
kuongeza kupunguza mahusiano.
Inategemeana na hao watu wawili wanaichukuliaje hiyo distance yao. Distance inaweza ikawa ni moja ya ishara kubwa au inaweza ikawa ni moja ya kigezo kikubwa zaidi ya kuimarisha uhusiano wa watu, lakini pia inaweza ikawa ni kigezo kikubwa zaidi cha kuvunja uhusiano wa watu. All that matters ni trusting the process.
Trust.
Yeah, do you trust the process? Una imani na mtu ambaye unafanya naye hiyo distance relationship? Je, na huyo mtu anakuamini wewe huko ulipo katika hii distance relationship? Kwa that's all that matters.
So sio kweli kwamba distance inaweza ikasababisha upendo au ikasababisha kushuka kwa mahusiano.
Nakataa, sio kweli.
Unakataa. Na pengine labda katika harakati za kutengeneza trust, nimesikia mwanzoni umesema Tesherz ulitoa kwenye your boyfriend's names, ndio hivyo?
Yeah.
Na tungependa kujua sasa mpaka imefikia hatua ya kuamini bondi kiasi hicho, mmetumia mbinu gani maybe au mlitengenezaje kwa muda gani na kwa kutumia strategies gani ili kuhakikisha kwamba mnafika hapo?
Kwanza kabisa, Tesherz ni mtu ambaye hakuwahi kuni approach.
Hakuwahi kukuapproach.
Hakuwahi kuni approach. He never sent me love letters. Hakuwahi kuniambia nakupenda. Tesherz alichokifanya yeye, aliona ua, aliona mimi ni ua.
Huwa.
Kwa hiyo kwa sababu alilipenda ua, alilimwagilizia. Kwa sababu kama angelichuma, huenda ningeenda kule nikakauka. Kwa he didn't pluck the flower. What he did, alikuwa anamwagilizia hilo ua. So tuliishi naye ile closeness, caring yake, compliments alizonipa, support alionipa, ilinifanya mimi mwenyewe ni realize kwamba this guy loves me.
Yeah.
Kwa hiyo automatically, I don't remember exactly lini tuliafiki kabisa kwamba mimi na yeye ni wapenzi, lakini ilianza tu automatically by lover. Yeah. So tukaamua to make it official on 1st January. Kwa hiyo ndo anniversary yetu.
1st January of this year.
Ilikuwa no, we have almost 5 years now.
5 years in relationship.
Yeah. Yeah.
It started as a bro. Alikuwa ni kaka yangu, nilikuwa namuita kaka.
Kaka.
Yeah, then
Kutoka kaka mpaka kubadilisha jina kuwa nickname.
yeah, so that's how it was.
Ah, that is great.
Alikuwa ananitreat kama mdogo wake. Alikuwa ananisimamia, nikifanya kosa ananipokea. Nikienda kinyume ananipokea. If I go wrong in this and that ananikanya. And in case of mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kusoma. Kwa hiyo kuna somo nilikuwa weak, alafu yeye ndio he was at the top. Kwa sababu alikuwa higher class than me, alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo ile bond ikawa inaendelea kukua, alafu na vile tunazungukwa na watu, ile kwamba watu wanakuwa na spread lightness na Meshack ni bond. Kwa hiyo tukasema okay, let's go for it.
Ah, okay. So kwa maana hiyo sasa unataka kutuambia kwamba the way tunavyokutana na wapenzi wetu, labda watu ambao tupo nao kwenye mahusiano, inachangia kwenye kutengeneza kwa haraka bondi au inakuwaje?
Yeah, inachangia kwa sababu kuna aina mbili za kutengeneza mahusiano. Kuna ile tunasemaga love at the first sight, kwamba mimi nimekutana na mtu kwa mara ya kwanza nikampenda. Sema sasa ita depend. Je, ile first sight tulipendana au nilikupenda au wewe ndio ulinipenda?
Eh, hiyo ndio ina maana.
Kwa kama tulipendana then ile bond itakayotoka pale itakuwa very strong. Lakini kama mimi ndo nilikupenda then nika force na wewe unipende kwa kuapproach, kuna vitu vinaweza vikaingiliana kati. And at the end of the day hata kama tukiachana still nitakuwa na ile assumption kwamba yeye ndo alinifuata kwanza, sio mimi. Kwa hiyo kuna different ways ambazo bond inaweza ikawa strong. It depends kama mlivyokutana, mioyo yenu ilipendana yote au ilianza kwa upande mmoja alafu upande mwingine ukaanza.
Sasa Tesherz, hivi ni kwa nini watu wanakuwa wana stress au wanaumizwa sana kwenye mahusiano? Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Hiyo inatokana na vitu vingi. Cha kwanza kabisa, ili uhusiano usikupe stress, unatakiwa ukubali tabia ya mwenzako.
Tabia ya mwenzako.
Yeah.
Yaani uyajue mapungufu, uyakubali, uendane nayo yani.
Kubali mapungufu yake. Yeah. Yeah. Sisi wanawake muda mwingi tunapenda kuwa juu.
Kuwa juu.
Tunasahau kwamba wanaume wanapenda heshima. Mwanaume ni mtu ambaye ukimheshimu kabisa totally atakupenda.
Anakupenda.
Yeah.
Just ukimheshimu tu.
Yani if you respect him, ukamsikiliza anataka nini, totally atakupenda.
Anakupenda.
Lakini tunachokosea sisi mpaka yani tunapata hizi stress na nini na nini, unakuta like tumeingia makwaruzano mimi na mtu wangu. Yeye mwanaume anajaribu kunielezea, lakini na mimi nataka niwe juu. Kwa hiyo vile inatokea sasa, wewe unataka kuwa juu na mimi najiona niko sahihi na wewe unajiona uko sahihi. At the end of the day tunashindwa kufika kwenye conclusion, tunaacha kama ugomvi. Yani yeah, ugomvi unaweza ukawa solved kwa kwamba tumeongea, you did wrong, I did wrong, I'm sorry, I'm sorry.
Mnaacha kama ugomvi.
Lakini usipokubali kosa, hiyo kitu inabaki kama ugomvi.
Ah, okay.
Kwa hiyo na hicho tunachokosea.
Ndio hicho ambacho watu wengi wanakuwa wanakosea. Na kiukweli ukijaribu kuangalia sasa hivi couple nyingi zinahangaika, yani zinaenda huku na huku, wanatafuta ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, ma expert wa mambo ya mahusiano kuweza kuwashauri, kuweza kutengeneza couple yao.
Yani yeah,
Imekuwa ni changamoto by the way.
na ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wengi wana date kwa sababu wana date.
Yani hawana sababu ya kudate.
Yeah, yani they are just dating. Unaona, lakini kuna ile una date na mtu inawe kwamba anaitengeneza akili yako kwamba wewe you be the one I get married to, kwamba wewe ndo nitakaye kuoa. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza katika akili kwamba wewe ndo mwanamke au ndo mwanaume ambaye anataka kuolewa naye, lazima tu ikitokea hitilafu mtafute njia ya kusolve. Siku zote katika ugomvi wowote tunachokosea na kitu ambacho kinafanya tunabaki na stress ni kwamba tukigombana tunatafuta nani aliye sahihi, nani kakosea.
Nani aliye sahihi? Hakuna ambaye yuko tayari kukubali kwamba amekosea.
Yeah, tunatafuta kuweka faults kwa mtu, lakini kumbe katika ugomvi kinachotakiwa ni kutafuta kitu gani kilicho sahihi, tufanye hicho kitu kilicho sahihi ili tumalizane na ugomvi wetu.
Ili kukirekebisha.
Yeah.
Na pengine Tesherz, kwa watu ambao wanatutazama na pengine mahusiano yao yanaenda yako bondeni, yani wanasema wapo kwenye mahusiano ambao hawajui yanahusiana na nini. Tunataka kujua, je, issue ya muonekano huwa ina matter labda kwenye mahusiano ya watu wawili?
Appearance ya mtu au
Ya appearance ya mtu anavaa, anavovaa, anavyo behave inakuwa inachangia.
hiyo inatokana na pressures ambazo ziko pembeni.
Pressures.
Unakuta mimi ndio nimempenda mtu wangu kama alivyo, Lakini nikienda huku nje, marafiki zangu na nini wakawa wananiambia, yani mtu wako hatumuelewi the way anavyovaa na nini na nini hivyo, ehe.
Yeah. Mtu wako mara vaa vikaptula anafanya hivi,
Kwa hiyo mimi nikienda nikianza kumwambia, asipokuwa ananielewa nakuwa nakasirika, kwa sababu naona kama yani una yani ya hivyo.
anaona kama umeanza kumuignore, hupendi tabia zake.
Lakini kuna ile kwamba huyu ndo mtu wangu, ndo anavyovaa, ni yeye na namtaka hivyo hivyo.
Ndo anavyovaa na unamkubali ni yeye. Yeah.
Ya, kwa hiyo ina depends na mimi nitachukulia vipi pressures za watu.
Inakuwa haikusumbui.
Kama zikini condemn na mimi nitaanza kumcondemn mtu wangu, lakini kama hazitoni affect basi nitaachana nazo.
Utaachana nazo kwa sababu zitakuwa hazikuhusu.
Yeah, yani kwa sababu mimi amani ya moyo anayonipa yeye nyie hamujui. Yani it doesn't come from the clothes ambazo anavaa.
Ah.
Yeah, kwa hivyo.
That is very great. Na wewe mpaka unafika hapo ulipo, pengine kuna favorite couple maybe unaifuatilia kwa Tanzania au nje ya Tanzania, pengine utujulishe na sisi tukapita kwenye mitandao ya kijamii kuangalia hata lifestyle.
Okay, favorite couple yangu naipenda couple ya Wafilipino, Kathniel. Lakini couple ya Tanzania nayoipenda ni Navy Kenzo.
Navy Kenzo.
Yeah, kwa sababu they kept it a secret until it was permanent.
Secret. Kumbe kuna umuhimu pia wa kuwa secret kwenye mahusiano.
Yeah, yani something has to be kept a secret until it's permanent. Ukishajua kabisa this thing is permanent, you can expose it.
Oh. Something
Something has to be kept a secret until it's permanent.
until it's permanent. Ah, okay. So kitu gani kina kuinspire zaidi kwenye couple ya Kenzo?
Navy Kenzo actually ni watu ambao hatujui ni lini waligombana, hatujui ni lini labda walikwaruzana au wakaachana, au kama ni huyu alienda kwao akarudi. Yani it's just them. They never keep something on social media. Kwa hiyo that's what I like the most.
Na Tesherz, huwa unajisikiaje unapompigia simu mpenzi wako ukakuta labda simu inatumika, unampigia simu haipokelewi zaidi ya mara tatu? Juzi kati tumesikia zile skendo, mtu amejiua kwa sababu mpenzi wake ameshindwa kupokea simu.
Yeah.
Wewe hicho kitu huwa unakichukuliaje pengine?
Actually sijawahi kumpigia simu akaacha kupokea zaidi ya mara tatu, kwa sababu huwa ananiambia ratiba zake.
Ratiba zake.
He's a man ambaye yuko very busy, kwa hiyo anaweza kaniambia the whole day leo nitakuwa busy. Akishaniambia niko busy, then I don't text, I don't call.
You don't text, you don't call kwa sababu unakuwa unaelewa.
Yeah, najua. Kwa hiyo nasubiria yeye atanitafuta, lakini kuna muda waga tunaongea then anakuhold.
Anakuhold.
Kwa hiyo hapo sasa kupata hivyo like
Wanasemaga is on another call.
Lakini ndio hivyo, akikata simu anakwambia I'm sorry, ilikuwa ni mzee, kwa hiyo nikashindwa kumwacha.
Yeah. Kwa hiyo inakuwa fresh kabisa, inakuwa
Naelewa kwa sababu yule ni mzee wake na tutahitaji baraka zake kwa ajili ya maisha yetu ya mbele.
mzee wake. Yeah, kweli kweli. Yeah, actually. Yeah, hiyo inakuwa inakaa vizuri zaidi. Na mtazamaji, this is Golden Age TV. Huyu anaitwa Tesherz. Kama ulivyosikia ni gwiji na mtaalamu wa masuala ya mahusiano. So kama mahusiano yako huelewi yanahusiana na nini, hizi ni nondo kabisa pekee ambazo zitaweza kukuvusha na kuhakikisha kwamba unafika sehemu ambayo umetarajia kufika. Tumalizie hapa Tesherz, kwenye ishu ya mahusiano. Kumekuwa na statement inasema kwamba hakuna ubize kwenye mahusiano. Kama mtu anakupenda atakuwa bize na wewe, hatakuwa bize na mambo yake. Na imekuwa ni changamoto, most of the boys huwa hatupendi, you girls you term like ni usumbufu, lakini kwetu sisi sio usumbufu. Hatutaki kuwa tuna chatting, frequent chatting, tuna chat kila muda, tunazungumza kila muda, kwa sababu na sisi tuna maisha mengine, tunatengeneza future, we are fighting for the future. Na hapo tungependa tujue sasa kwamba issue ya ubize kwenye mahusiano, unampigia mtu anakwambia nitakutafuta niko busy, anakurudia kesho. Hiyo imekaaje? Ni kweli kwamba hiyo inaashiria kwamba hakuna upendo katikati au inakuwa imekaa namna gani?
Wewe kama mtu ambaye uko involved kwenye mahusiano alafu unachukulia ubize kwamba ni ishara ya mtu kwamba hakupendi, wewe unahitaji treatment.
Treatment.
Yeah, kwa sababu baada ya mahusiano Mna expect kwamba mtafanya ndoa nzuri.
Yeah.
Sasa hamwezi kwenye ndoa mkawa mnaamka asubuhi mnaangaliana tu, mnaongea, mnapendana, mnapendana, yani throughout.
Yeah, yani tangu asubuhi mpaka usiku tumeshuhudia couple zingine zinakesha.
No. Yeah.
Wanasema ni mkesha wa nani, wa mawasiliano.
Yani sio kila siku kwenye ndoa kutakuwa kuna honeymoon.
Yeah.
Honeymoon ni baada ya wiki, then vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo busy lazima uwepo.
Eh.
Pesa lazima itafutwe kwa sababu baada ya hapo utapata watoto, they have to go to school, wanatakiwa wavae, wanatakiwa wapate mahitaji yao muhimu. So business zikianza katika umri mdogo zaidi, unaitengeneza future yako. Kwa hiyo lazima mtu awe busy and we have to understand. Kwa hiyo kama mtu wako haelewi wewe ukiwa busy, try to check her mindset.
To check her.
Yeah, there is something.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ubusy tu ni ishara kwamba mtu hakupendi, no. By the way, kwa sababu katika huo huo busy ambao huyo mtu anakuwa nao, kuna muda wewe unakuwa unahitaji, unamuomba pesa. Sasa kama asipokuwa busy, sidhani kama anaweza kukuletea hiyo pesa ambayo unataka. Kwa hiyo all in all, tena nashauri kwamba kila mtu kwenye uhusiano atafute kitu cha kufanya kitakachomweka busy, ili ya kwamba siku ikitokea upande mmoja una default, namsaidia, au na mimi pia nahitaji msaada, ananisaidia, kwa sababu uhusiano ni two sided, inabidi tusaidiane.
Kitakachomweka busy. Unamsaidia. Ah, two sided. Sio
Yaani kuna muda mdada usipofanya kitu ukawa unategemea tu, unakuwa sio mpenzi tena, unakuwa burden.
bado.
Yeah. So mi nashauri all two side of the relationship tutafute kitu cha kufanya, something which will keep us busy ili tusiwe burden kwa wenzetu.
E bana, mi nakushukuru sana, umekuwa ni wakati mzuri sana.